Katika kila kitu. Vile vile ningependa kushukuru wadhamini wote kwanza. Asas, dada yetu Doris Foundation na wananchi kwa kujitokeza kwa wingi. Hili ni jambo la hamasa. Hichi tunachokifanya ni mapenzi tu, sio fahari. Sisi kama Samakiba Foundation tulianza taratibu, lakini mkaanza kutuamini taratibu taratibu vile vile. Uzuri ni kwamba mmejionea wenyewe tunachokifanya ni jambo la kusisimua, kama kuwajali watoto wadogo ambao wamezaliwa kabla ya wakati wao. Mimi sina mengi ya kusema Mheshimiwa Rais mstaafu, baba yetu. Kwanza asante kwa kutokea hapa leo. Ila mimi nasema kwamba mapenzi yadumishwe. Hawa ni malaika, angels. Kuungana na nyinyi hapa leo, hizi zawadi zinakwenda Kibiti, lakini wasisahau kama mimi ni mwana Kigoma. Wasisahau kama mimi ni mwana Kigoma. Kigoma tunawaletea za kwenu, msiwe na wasiwasi. Hii ni Samakiba. Kama zinakwenda Kibiti na Kigoma zinakuja. Yani hii iko wazi. Msije mkaona kwamba bwana hali mambo gani haya. Lengo letu ni kuwafikia wenye uhitaji. Nawashukuru sana wala sio wanyonge, tutawafikia. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais mstaafu, asante kwa uwepo wako hapa, ndugu wa Tanzania, wale wote waliochangia vifaa tiba na wote waliochangia kwa kiasi kidogo ambacho wamejaliwa. Asanteni sana, tunawashukuru, na kile vyote mlivyovitoa vitaenda kwa wale waliokusudiwa. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais mstaafu, karibu.
Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4, kwa niaba ya serikali tunakushukuru sana kwa mapenzi yako makubwa kwa Watanzania na kujitoa muda wote kila tunapokuita. Tunakushukuru sana baba. Na sisi wananchi wa Temeke leo umetuona tunavyopenda michezo, tumekuja kuungana na wenzetu Samakiba Foundation kwa hiki ambacho wamekifanya kwa Watanzania wenzetu kwa kuokoa watoto, lakini binafsi pia tuwashukuru wadau wote. Mheshimiwa Rais mstaafu, kila tunapokuita sisi kila tunapokuita Mheshimiwa Rais tunafarijika sana kuwa na wewe. Baada ya kuyasema haya sasa, baada ya salamu hizi, Mheshimiwa Rais mstaafu, karibu sana.
Sasa kabla ya kusema, nataka wale wote waliochangia kupatikana hivi vifaa, maana Ali Kiba na Mbwana Samatta wanachokifanya ni kutukusanya tu, ni chachu, lakini wanazungumza na watu mbalimbali ambao ndio wanasaidia. Hao watu ndio waliotuwezesha kupatikana hivi vifaa vilivyopo hapa na vitakavyokwenda Buhigwe kule Kigoma kwa Bwana Ali Kiba. Unaona? Kwa hiyo sasa nataka waanze kusema wale waliotusaidia. Haya, Asas, anza.
Asante sana Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4. Mimi naitwa Kasampaida, niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa ASAS. Tumekuwa bega kwa bega na Samakiba Foundation toka msimu wa kwanza mpaka hivi sasa, na hadi hiyo ni maelekezo boss, tunaendelea mpaka itakapofika hatari. Sisi tuko pamoja nao. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Rais mstaafu. Naitwa Ubedi Laiza, ni mkurugenzi mkuu wa benki ya Absa Tanzania. Tuna faraja sana jioni ya leo kujumuika na wadau wote katika jambo hili. Sisi ni mara ya kwanza kushiriki katika jambo hili mwaka huu na tumekuwa ndio main sponsors. Doris alipotufuata kutueleza jambo hili, sisi tukaguswa, kwa sababu mambo haya kama alivyosema Alikiba ni mambo ya malaika na ni watoto na ndio future ya nchi yetu, na tuliona ni vyema tukashiriki kusaidia ili kumpa kila mtoto fursa sawa ya kuweza kukua, ili baadaye kadiri Mungu atakavyowajalia kila mmoja aweze kutimiza ndoto zake.
Kinachofuata ni neno. Tafadhali sana waya wangu, naomba.
Anachosema lazima mtu mmoja aeleze ni vifaa gani vilivyokuwepo, kwa nini, vinafanya kazi gani. Doris.
Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, vifaa hivi ni zinaitwa baby cots, ni vitanda kwa ajili ya watoto wachanga, lakini huku ndani kuna feeding tubes, ile mipira ya kulishia watoto. Uzuri daktari yuko hapa atatuelezea vizuri zaidi, waliozaliwa kabla ya wakati. Hapa kuna mashine ya oxygen ya kufua hewa ya oxygen kwa ajili ya watoto. Mashine hii ni ya oxygen ya kufua hewa safi, hewa ya oxygen kwa ajili ya watoto wachanga. Ile ni mashine ya kutolea uchafu inaitwa suction machine, lakini inatumia umeme, kwa hiyo ni electric suction machine. Lakini pale kuna kifaa kingine hicho hicho cha kutolea uchafu, lakini kinatumia mguu, foot operator. Na kule kuna catheters, na kile kifaa tunachokiona ambacho ni hiki hapa ni vifaa vya kujifungulia mama mjamzito. Kwa hiyo mama akienda kujifungua lazima awe na vile vifaa vyake muhimu. Hivi ni baadhi tu ya vifaa tiba ambavyo kwenda katika hospitali ya wilaya ya Kibiti. Nashukuru sana mheshimiwa. Nashukuru sana mheshimiwa. Vifaa tiba ambavyo tumeweza kukusanya kupitia mechi hii ya Nifuate mwaka 2023 ni vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 70. Tunashukuru sana Absa ambao wametoa kwa ajili ya Kibiti, Doris Mollel Foundation imetoa kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Buhigwe kwa kushirikiana na ASAS, lakini pia tumepata madawati 450 na taulo za kike kutoka serikali ya Uturuki kupitia taasisi yake ya Tika, na pia tumepata mitungi ya gas cylinder zile za Oryx kwa ajili ya wafanyakazi kwenye sekta ya afya wale ngazi ya jamii. Tumepata mitungi 350. Kwa hiyo mingine itakwenda Buhigwe, mingine itakwenda Kibiti. Kwa hiyo kwa zoezi hili lote tumekusanya vifaa tiba na pamoja na madawati yenye thamani ya milioni 190. Nashukuru sana kwa wadau wote ambao wamechangia kwa hali na mali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Jakaya Kikwete, kwa niaba ya uongozi mzima wa Kibiti na wananchi wa Kibiti, nitoe shukrani za pekee kwa vifaa hivi ambavyo tumevipokea leo hii. Hivi vinaenda kutatua changamoto kubwa ya watoto wanaozaliwa njiti na kabla ya wakati. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wote kiongozwa na Samatta, Alikiba, Doris ya Mollel Foundation na wadau wengine wote ambao walishiriki katika kufanikisha jambo hili. Nashukuru sana mheshimiwa.